Wakili mmoja wa Nairobi, Angela Mulwa, sasa atashtakiwa kwa mauaji ya mwanasaikolojia Daktari Victoria Nthunya Mutiso. Kwenye mawasilisho yake kwa hakimu wa mahakama ya Milimani Joan Mati, kiongozi mkuu wa mashtaka Jalson Makori alifahamisha mahakama kwamba ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma tayari imewasilisha mashtaka hayo katika mahakama kuu. Mulwa alikamatwa tena katika eneo la mahakama baada ya kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni pesa taslimu aliyopewa na mahakama moja ya Mavoko kwenye kesi nyingine ambapo ameshtakiwa kwa wizi wa gari moja na mzozo wa muda mrefu wa mali inayohusishwa na marehemu Daktari Mutiso.
Katika mabadiliko mapya ya kisheria kuhusiana na mauaji ya mwanasaikolojia Daktari Victoria Mutiso, Angela Mulwa sasa atakabiliwa na mashtaka ya mauaji baada ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuidhinisha mashtaka dhidi ya wakili huyo. Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ilimfahamisha hakimu wa mahakama ya Milimani anayesikiza kesi hiyo Joan Mati kwamba wakili wa upande wa mashtaka tayari amewasilisha kesi katika mahakama kuu.
The same was registered this morning as we were in court at the High Court. And this is an information sheet for murder.
Awali mahakama ilikuwa imetupilia mbali ombi la upande wa mashtaka lililowasilishwa mnamo tarehe 21 Ijumaa mwezi huu lililomhitaji Mulwa kuzuiliwa kwa muda zaidi akisubiri uchunguzi baada ya kukamatwa tena kwa kuhusishwa na mauaji hayo.
I accordingly find that the preliminary objection does not meet the threshold established in Mukisa Biscuit Manufacturing Company Limited versus West End Distributors Limited and subsequent jurisprudence. The preliminary objection is therefore dismissed.
Hii ni baada ya wakili wa upande wa utetezi Danstan Omari kudai mshtakiwa tayari alikuwa amepewa dhamana ya shilingi milioni 1 pesa taslim katika kesi iliyo chini ya mamlaka ya mahakama ya Mavoko. Dhamana hiyo ya pesa taslim ilikuwa katika kesi tofauti iliyohusisha madai ya wizi pamoja na mzozo wa mali ya marehemu.
What we are only objecting is transfer of a matter that has not been heard. You've not even read that application.
Angela Mulwa, mama yake Rose Mbithe Mulwa kwa jina jingine Mbithe Ndetei, pamoja na ndugu yake Chris Mulwa, sasa ni miongoni mwa washukiwa wa mauaji ya Daktari Mutiso tarehe 29 mwezi Julai mwaka huu mwendo wa saa 3 asubuhi kwenye barabara ya Mawesi Kilimani katika kaunti ya Nairobi. Wakili huyo alikamatwa tena muda mfupi baada ya kesi hiyo kusikilizwa katika na sasa anatarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu shtaka, huku wapelelezi wa mauaji wakizidisha uchunguzi wao kuhusiana na mauaji ya Daktari Mutiso. John Kahiro, Darubini.